Pasipo madhabahu. Oh.
Kuitambua madhabahu ya Mungu. Hebu sema kuitambua madhabahu ya Mungu. Sema tena kuitambua madhabahu ya Mungu. Kwa nini kuitambua madhabahu ya Mungu? Kwa nini kuitambua madhabahu ya Mungu? Ziko sababu za msingi au viko vitu vya msingi vinavyoweza kukufanya upokee ukombozi au neema kwa sababu tu umetambua. Sema tena amen. Kutokutambua pia ni mtego kwako, lakini pia ni tanzi ni kwako. Shetani anaweza kukuonea kwa sababu hujatambua tu. Kwa unapotambua, iko nguvu ya kutambua kilichobebwa kwenye madhabahu ya Mungu. Usipotambua kilichobebwa kwenye madhabahu ya Mungu, kuna vitu huwezi kupokea. Unaweza ukawa na kitu cha thamani, lakini kwa kutokutambua kitu cha thamani ukacheza nacho. Sema tena amen. Umuhimu wa amani tunapoongea, Tanzania ni nchi ya amani. Kuna watu hawatambui amani tulionayo. Sema tena amen. Sema tena amen. Watacheza. Mwingine atakwambia bora vita tu vije. Hajui madhara ya vita. Maana amani alionayo haitambui. Sema tena amen. Sema tena amen. Wengi wameshindwa kupokea majibu yao kwa sababu tu ya kutokutambua madhabahu. Madhabahu ni kitu ambacho kimejengwa katika mwili, kinamtoa mtu mwilini au kinamuungamanisha mtu kumtoa mwilini kumpeleka katika ulimwengu wa roho. Kwa mahali penye madhabahu ndipo mahali ambapo pana muungamaniko kati ya mtu, kumtoa katika mwili na kumuungamanisha katika roho. Kwa hiyo unapoitambua madhabahu ya Mungu, unafanya Mungu afunue kusudi aliloificha kwenye ile madhabahu. Si kama naongea na mtu. Si kama naongea na mtu. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa kwanza nasoma.
Ndio.
Basi kulikuwa na mtu mmoja wa Benyamini, jina lake akiitwa Kishi, mwana wa Abieli, mwana wa Serori, mwana wa Bekorathi, mwana wa Afia, mwana wa Benyamini, mtu shujaa.
Ndio.
Naye alikuwa na mwana aliyeitwa jina lake Sauli, kijana tena mzuri, wala katika wana wa Israeli hakuwako mtu mzuri kuliko yeye. Tangu mabega yake kwenda juu alikuwa mrefu kuliko watu wote. Na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kishi akamwambia Sauli mwanawe, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe uondoke, uende ukawatafute punda hao.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye familia au kwenye ukoo wa Benjamin kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Kishi. Na huyu Kishi alikuwa na mtoto, Biblia imemtaja alikuwa mzuri. Sema tena amen. Ambaye aliitwa Sauli. Siku moja wapo Biblia inasema punda au kondoo za Kishi zilikuwa zimepotea. Sema tena amen. Kwa Kiswahili kingine, baada ya kupotea zile kondoo, mzee Kishi amejaribu kuzitafuta, hakuna majibu. Akamuita mtoto wake aitwaye Sauli. Biblia inasema akamwambia, mwite, chukua silaha zako, nendeni mkatafute kondoo. Sema tena amen.
Sema tena amina. Sema kuna kitu kimepotea. Kwa kisa hiki tunaona mzee Kishi kapoteza punda na amemtuma mtoto wake tena ampendaye, maana Biblia imesema ni mtoto aliyekuwa anapendwa. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Endelea pale chini.
Naye akapita kati ya nchi ya milima milima ya Efraimu, akapita na kati ya nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona.
Ndio.
Kisha wakapita kati ya nchi ya Shaalimu, wala huko hawakuwako.
Sikiliza. Wanatafuta punda, Biblia inasema walipita huku na huku hawakuikuta punda. Kwa Kiswahili kingine walitafuta kwa nguvu zao zote, lakini punda hawakupatikana. Sema tena amina. Sema tena amina. Wameenda huku na huku, nia na malengo yao wapate nini? Punda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio kuna kitu nakitafuta. Mwambie tena kuna kitu nakitafuta. Sema unahitaji. Sema tena unahitaji kutambua nguvu iliyobebwa na madhabahu. Sema tena. Sema kutambua nguvu iliyobebwa na madhabahu. Ongeza sauti tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wametafuta siku ya kwanza hakuna majibu. Wametafuta siku ya pili hakuna majibu. Maana yake wameanza asubuhi mpaka jioni hawamuoni punda. Bwana Yesu asifiwe. Endelea pale chini.
Wakapita kati ya nchi ya Wabenyamini, lakini hawakuwapata. Hata walipofika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi aliyefuatana naye, haya, na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiri habari za punda akatufikiri sisi.
Ndio. Baada ya Sauli kukuta hakuna majibu, anaanza kuongea na mshika silaha wake kwamba sasa huyu punda tumemtafuta hakuna majibu. Hapa turudi tu nyumbani tukaseme bwana punda hajapatikana. Sema tena amina. Yako mambo unaweza ukawa unatafuta, akili yako inatamani yatokee, hakuna majibu yanatokea. Pengine hata umeingia kwenye maombi, umejaribu kuomba kwenye eneo fulani, unahitaji Mungu akusaidie, lakini hakuna majibu yanayotokea. Shida si kwamba huwezi kuomba, shida hakuna connection kati yako na madhabahu. Sema tena amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Umetumia nguvu zako nyingi kutafuta kile kitu, hakuna matokeo yaliyowahi tokea. Sema Mungu nisaidie. Sema tena Mungu nisaidie. Ndio maana sasa nikwambie kitu, nguvu ya uchawi inapotaka kumwangamiza mtu, kitu cha kwanza ni kuhakikisha imekata mawasiliano kati yake na madhabahu. Ni kuhakikisha hakuna muunganiko kati ya yule mtu na madhabahu. Ikishamuondolea kwenye kivuli cha madhabahu, ina uwezo wa kufanya chochote ilichokuwa imekusudia. Ikiwa imeshamtoa huyu, sikiza, madhabahu ni zaidi ya kuabudu. Unaweza ukawepo kanisani lakini hauna connection na ile madhabahu unayoabudu. Sema tena amina. Sema tena amina. Unaenda kanisani lakini kuna majibu unataka, akili yako kuna kitu inatamani kitokee. Ndio, ni kweli unahudhuria sana, ni kweli unayo bidii, lakini hakuna connection kati yako, muunganiko na Mungu hakuna. Hicho akimpishi shetani kukufuata. Maana iko nguvu na iko siri iliyobebwa kwenye madhabahu. Tumekusanyika hapa si kwa sababu tumekuja kwa sababu kuna kanisa, no. Tumekusanyika hapa kwa sababu kuna madhabahu imeinuliwa, na hiyo madhabahu inatakiwa kila aliyekuja, hiyo madhabahu imebeba, kila mtu imebeba majibu ya tofauti tofauti. Anahitaji alijue eneo lake kilichobebwa kwenye ile madhabahu, awe na bidii Eneo hili ambalo anajua kabisa mimi Mungu ameniwekea kwenye eneo hili, ndiko yako majibu yangu. Akishajua eneo hilo akasimama kwa uaminifu, ndiko majibu yatatokea. Sema tena amina. Walikuwa na bidii ya kutafuta punda, lakini walikuwa hawana connection na Mungu. Akili zao, na Mungu alinyamaza. Biblia inasema aliwaacha wafuate akili zao, wafuate tamaa zao, ili mwisho mbaya. Sikiliza mtu wa Mungu, saa imefika usiabudu tu, saa imefika tuwe vizuri na Mungu tunayemwabudu. Saa imefika tuwe vizuri na huyu Yesu tunayemtaja. Sema tena amina, sema amina, sema amina. Lakini bila hivyo watu utakuja na magonjwa, utaondoka na magonjwa. Watu utakuja na shida, utaondoka na shida. Ni utambuzi. Hauijui siri. Bwana sikiza niwaambie kitu. Wakati kitabu cha Samueli ya kwanza sura ya 16 unaposoma Biblia inasema wakati Samueli ameagizwa na Mungu kumtafuta Daudi, baada ya Mungu kugundua kwamba kwenye Israeli madhabahu ya kwake sofika na madhabahu ya adui iko imeinuliwa juu, Biblia inasema akamwambia nenda kwenye nyumba ya Yese. Ninao watoto wengi kwenye nyumba ye, lakini yuko mmoja ambaye tuna muunganiko nao. Yule ukimkuta yeye anayo maelekezo ya kuleta suluhisho kwenye mji na kwenye taifa la Israeli. Sema tena amina. Sema tena amina. Leo tunaongea corona. Sema tena amina. Ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi neno corona ni corona. Nilikuwa nafundisha leo redioni, nilikuwa nafundisha kuhusu namba. Sema tena amina. Unabii uliobebwa kwenye namba. Kila namba ina maana yake. Ukiongea 3 ina maana yake, 7 ina maana yake, 12 ina maana yake. Sema tena amina.
Mwenye nguvu. Naye.